Mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mashujaa ulikuwa ni mchezo ambao kila mmoja alikuwa anajua kitu gani ambacho anakihitaji ndani ya dakika 90, na ndio maana unaona hata takriban dakika 15, 30 hadi 40 Mashujaa walikuwa wameweza kumaintain kwa kuwa wanajua wapo katika nafasi gani kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya NBC, na ndio maana tunaona walikuja kwa kujiheshimu zaidi huku wakijua kitu gani wanakihitaji. Wakati huo wao wakiingia kwa kutaka hata sare ya kutokufungana, pia Dar es Salaam Young Africans nao tayari walikuja na approach nyingine. Unajua ukiwa katika nafasi ya kugombania ubingwa, nafasi ambayo unajua kuna watu wanakupumulia nyuma yako, hakuna kitu kigumu kama kukaa katika nafasi ya kwanza alafu ukawa, kwa sababu ukiwa katika nafasi ya kwanza kila mmoja anakuwa anakupumulia wewe, yani watu wote 14 hadi 16 wote wanakuwa wanatazama wewe wa juu na kitu gani. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans inaongozwa na Mwalimu Gamondi ilikuwa najua ni kitu gani ambacho inakihitaji katika mchezo huu wa leo. Ndio maana unaona hata aina ya squad ambayo mwalimu, aina ya kikosi ambacho mwalimu ameanza nacho, unaona kabisa dhahiri shairi kuna kitu ambacho mwalimu alikuwa anahitaji matokeo na wala si kitu kingine chochote. Tena matokeo ambayo ni positive, matokeo ambayo yatampa alama tatu na hatimaye ameweza kufanikiwa. Sasa ukija kitactics zaidi unaona kabisa ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans, yes, kuna kitu ambacho ameongeza ama kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ama ni ile unaona kabisa Dar es Salaam Young Africans kuna kitu ambacho walikuwa wanakihitaji katika mchezo huu, hasa katika nafasi ambazo wamezitengeneza, licha ya goalkeeper wa Mashujaa kuwa bora zaidi na kuwa mwepesi wa kunusa harufu ya hatari inapokuja katika eneo lake. Kwa hiyo so far naweza nikasema kwamba Mashujaa kwa upande wao walikuwa vizuri, lakini pia Dar es Salaam Young Africans walikuwa vizuri. Siku zote ili timu iweze kupata matokeo ni automatically lazima utengeneze nafasi ndani katika mchezo husika. Unapotengeneza nafasi, tafsiri yake utakuwa na uwezo wa kutumia nafasi mbili tatu katika nafasi tano, basi utakuwa na uwezo wa kutumia nafasi mbili ama tatu na hatimaye nafasi hizo ukaziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekifanya Dar es Salaam Young Africans. Mara nyingi tulikuwa tunaona wanacheza katika zoni ya Mashujaa, wanatengeneza nafasi, lakini ufanisi wa goalkeeper wa Mashujaa ndio uliweza kuchomoa michomo mingi. Na backline, ama naweza nikasema licha tu ya backline, defensive nzima ambayo ni jukumu la kila mchezaji wa kila mchezaji kuweza kuzuia mpira kuingia kambani, waliweza kufanya kosa hili. Lakini kitu ambacho kilikuwa cha tofauti kidogo ni ile, anaweza nikasema quality ya wachezaji wa timu zote hizi mbili ndio iliweza kuamua nani aweze kuondoka na point tatu muhimu. Kwa hiyo quality ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni tofauti na quality ya wachezaji wa Mashujaa. Ndio hicho kimekuja kutofautisha Dar es Salaam Young Africans lakini pia Mashujaa Football Club. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu ambacho ligi yetu imekuwa, sio tu zile timu ambazo unaenda kuna timu unaweza ukaipa guarantee kwamba itaondoka na pointi tatu muhimu, lakini kadri ya mpira unavyokuwa unaendelea matokeo huwa ni surprising, na hiyo ndio ilivyo football. Kwa hiyo football mimi naitazamia katika engo ambayo haijaisha mpaka iishi mpaka filimbi ya mwisho ya refarii pale anapopuliza kipenga, ndio wengi huwa tunaamini kwamba hakika kama ni pointi tatu muhimu basi zitakuwa zako, ama kama ni kugawana pointi, filimbi ya mwisho wa mwamuzi ndio huamua namna gani ambavyo mchezo utatamatika kwa namna moja ama nyingine. So far Mashujaa wamecheza vizuri sana, na unaona kabisa walikuwa na nia kupata pointi tatu mbele ya Dar es Salaam Young Africans, lakini ubora ndio umeenda kuamua nani aweze kuondoka na pointi tatu muhimu.